Wa kiti cha spika kupitia CCM ni Dr. Tulia Ackson ambaye mapema leo ameteuliwa na Rais Dr. John Magufuli kwa mbunge akisubiri kuapishwa kesho. Na muda mfupi baada ya hatua hiyo akatangazwa kuwa miongoni mwa wagombea wa kiti cha naibu spika na kufanya kiti hicho pia kupata ushindani na msisimko wa kipekee. Awali mgombea alikuwa ni mmoja tu, Mussa Azzan Zungu kupitia CCM, na ambaye tayari alishaonekana kuwa na nafasi kubwa, lakini sasa hesabu zimeshapata changamoto mpya. Katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Nape Moses Nnauye amemwelezea mwanahabari wetu Ivona Kamuntu kuhusu utaratibu wa shughuli hiyo kwa ujumla wake kumpata naibu spika.
Kimsingi tuna kitu kinaitwa kamati ya uongozi. Kamati ya uongozi ina wajumbe kadhaa, lakini wengi wao ni wajumbe wa kamati kuu ambao ni wabunge. Wanaunda kamati ya uongozi wa wabunge wa CCM. Ile kamati mojawapo ya kazi yake ni kuangalia mazingira kama hayo ambapo hamna waziri mkuu. Na hali ilivyo, mnaweza busara mkatumia mkamchagua mmoja wa viongozi wazoefu wa muda mrefu akawa mwenyekiti wa muda.
Miongoni mwa watu ambao wanatajwa kugombea nafasi ya naibu spika ni Jenista Mhagama, lakini yeye ndio na katibu wa bunge. Sasa mnaliangalia vipi kama kweli ana nia hiyo?
Taratibu ziko wazi, akiamua kugombea atakaa pembeni, na akikaa pembeni atatafuta mtu wa kushika nafasi yake, kwa sababu hili ni swala la siku moja mbili ambalo mnaweza mkachukua mtu akakaimu nafasi yake, shughuli zikaenda, ikimalizika kama ameshinda akaendelea nafasi yake mpya, kama ameshindwa, kwa sababu pia nafasi ile pia itajazwa.
Wapo wanaohusisha kuteuliwa kwa Dr. Tulia kwamba pengine inataka Chama cha Mapinduzi kinataka kurudisha ile historia labda iende kinyume. Spika alikuwa mwanamke, sasa hivi naibu spika anaweza akawa mwanamke.
Mimi nadhani si vizuri kuhusisha hisia kwenye mambo ya msingi, na tusiishi kwa hisia, kwa sababu rais kwa mujibu wa katiba, sheria katiba inamruhusu kuteua watu mpaka 10. Sasa ameamua kuteua mmoja. Ndio Dr. Tulia ameshasema kwamba anatamani agombee unaibu spika badala ya uspika, na uspika amemwachia Ndugai. Sasa ni uamuzi wake kugombea na ni uamuzi wake kutogombea, na haki, lakini pia rais ana mamlaka kwa mujibu wa katiba. Swala la jenda kwa Chama cha Mapinduzi ni moja ya mambo sensitive kwetu sisi, na kwa sababu tumekuwa tukiongoza katika hilo. Tulikuwa na spika mwanamke, tumekuwa na makamu wa rais mwanamke. Kwa hiyo sisemi kwamba tutakwenda katika njia hiyo, kwa sababu hakuna kanuni inayozungumza kwamba lazima awe mwanamke, lakini nataka kusisitiza tu kwamba Chama cha Mapinduzi kinajali usawa katika vyombo vya maamuzi.